Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya kwanza ni kwenye hoja kwenye kamati ya bajeti ukurasa namba 73. Ukurasa namba 73 amezungumzia kuhusu riba kwenye mikopo katika sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze wazi. Uhai wa mabenki ya taifa letu umebebwa na watumishi wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza haya kwa sababu asilimia kubwa tu ya mabenki yawe ya commercial, yanayofanya kazi na serikali na yale ambayo ni ya serikali yamebebwa na watumishi wa nchi hii. Kwa nini nazungumza haya? Nazungumza haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu watumishi ndio wenye mikopo mingi kwenye mabenki haya, na riba zinazotozwa kwenye mikopo hiyo kwa kweli ni riba ambazo zinawanyonya na zinawakandamiza watumishi wa taifa hili. Nizungumze wazi kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wanaobeba mzigo wa haya mabenki ni kwa sababu mabenki yamewekeza zaidi kwenye maeneo ya mijini kuliko kwenye rural areas. Kuna Watanzania wengi bado hawawezi kuweka benki na ni fedha kwenye mabenki, ili mabenki at least mzigo wa riba ukashuka ukaacha kwa ajili ya sehemu kubwa ya Watanzania. Sasa mimi nataka kukizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kuna haja ya serikali kukaa chini na mabenki kuangalia namna bora ya kuweza kupunguza riba ili watumishi wetu waweze kukopesheka, watumishi wetu waache kuwa wao ndio mzigo au ndio mabega ya kubeba hizi benki nyingi ambazo zimekuwa kwa kweli riba zao zimekuwa ni kandamizi. Ukienda kwenye microfinance ni hivyo hivyo, ukienda kwenye commercial bank ni hivyo hivyo. Mtumishi wa taifa hili hana sehemu ya kukimbilia, ni serikali ndio inaweza kutusaidia. Kama tuliweza kutoa uchumi kwenye double digit kwenye sekta ya kilimo, riba tukaishusha hadi kwenye single digit kwenye sekta ya kilimo, ninaamini hili pia linazungumzika kuweza kuwasaidia watumishi ili morali yao ya wafanyakazi iwe ni kubwa kwenye maeneo yao ya kazi, kwa sababu riba hii imekuwa ni riba kubwa. Kamati ina ripoti hapa kwamba zaidi ya asilimia, kwa wastani ni asilimia 16, lakini kuna benki na kuna microfinance zinaenda hadi asilimia 18 hadi asilimia 20 kwenye kutoza kwenye hizi riba. Kwa hiyo nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni vema akaangalia namna ya kukaa na mabenki na pamoja na gavana wakaangalia utaratibu gani upya unaotumika kupanga hizi riba, lakini pili jinsi ya kushusha hizi riba ili tuweze kumsaidia mwalimu ambaye yuko kule kijijini Makete, mwalimu ambaye yuko kule Ngorongoro, mwalimu ambaye yuko maeneo ya Iramba, mwalimu ambaye yuko maeneo mengine ambaye zaidi ya asilimia 23 za mkopo wake amekuwa akitumia. Na uzuri ni kwamba walimu hao wana security. Security ni kwamba wana payroll inayotoka serikali. Na kuna mahali pengine nilisema hizi benki zinafanya kwa ushirika wa karibu sana na serikali, na most of them zina horizontal gain ambazo wanazipata tu kupitia hii mikopo na mishahara ambayo inapita. Ni vema nazo zikaona tija jinsi gani ya kuweza kumsaidia mtumishi wa nchi, hususan walimu na watumishi wengine ambao kwa kweli wamekuwa ni wazalendo kwa taifa letu kulitumikia na wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo niombe sana serikali iangalie namna ya kuzipitia upya riba za mikopo kwenye mabenki ili watumishi wetu waweze kukopesheka, lakini watumishi wetu waone kabisa kwamba serikali yao iko pamoja nao. Zaidi
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimpe taarifa mzungumzaji kwa mchango mzuri sana ambao anaendelea nao. Sina shaka hata kidogo kwa faida kubwa tuliyokuwa nayo ya kuwa na waziri wa fedha ambaye ni mchumi. Miujiza mikubwa ameweza kuifanya na mimi sina shaka. Niseme tu waziri wa fedha ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba borrowing inakuwa cheaper ili sasa watumishi wale waweze kupata nafuu, lakini na corporate citizen. Katika hili sina shida hata kidogo. Waziri wa fedha ana uwezo mkubwa wa
Mheshimiwa Festo, naipokea hiyo taarifa.
Naipokea taarifa, na uzuri anayezungumza pia ni mchumi, kwa hiyo nadhani anatambua uwezo wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwenye sekta hiyo, na tunaamini matumaini mengi tunayo kwako Mheshimiwa Waziri kwamba utawasaidia Watanzania kwenye hili jambo, hususan watumishi wa nchini wamekuwa ni wazalendo sana. Ukifuatilia watu kazi mtumishi wa serikali,
Taarifa. Taarifa, Mwenyekiti.
mtumishi wa serikali anaacha ATM kwa mtu ili aweze kakope mkopo. Taarifa hili Mheshimiwa Waziri ni vyema tukaliangalia hili. Lakini pili ni kuangalia kuunda namna kikosi kazi. Tuliona juzi ukizungumza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba kuna mikopo ambayo ni kausha damu, mikopo ambayo sio stahimilivu.
Mheshimiwa Festo, tusikize taarifa ya Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nampongeza sana mchangiaji kwa uchangiaji wake mzuri. Sisi wa Tanzania hatuna shida na Mchumi grade 1 ndugu yetu Mwigulu. Sisi tunatoa mawazo tu ya kuboresha. Nataka kumpa taarifa kwamba naunga mkono kile unachokisema kwamba ni kweli Wizara ya Fedha na waziri wetu ukiabana mabenki yakashusha riba kwa watumishi hawata relax tena kutafuta wateja, kwa sababu hizi pesa zinazokopeshwa kwa watumishi hizi ni pesa hazirudi kwenye mzunguko, ni za kula na kununulia magari, na kwa sababu zina riba zinazipa faida benki, hawafanyi kazi ya kuwakopesha wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati na wakubwa, kwa sababu wale ndo wanarudisha hela kwenye mzunguko. Nakushukuru sana, nadhani na atakubaliana na mimi Daktari Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Festo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Daktari Msukuma kwa sababu ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ndio maana nilizungumza kuna kitu kinaitwa horizontal gain. Horizontal gain ni mtu amelala tu, zinaingia, zinatoka, zinaingia. Na watumishi ndio wanao support ya mabenki kuwa na horizontal gain. Kwa maana hela yao hawateseki kuhangaika kwenda kufata watu wengine nje vijijini waweze kuingiza fedha kwenye mzunguko. Watategemea watumishi wa serikali waendelee kupokea mshahara na kukopa, kupokea mshahara na kukopa, kitu ambacho kwa kweli tuendelee kumuumiza mtumishi wa nchi. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Mwigulu kwamba akae chini na mabenki ili waweze kusupport. Mimi nawaonea huruma sana wafanyakazi wa taifa letu jinsi ambavyo wanajitoa, lakini mikopo asilimia riba ya kwenye mikopo imekuwa ni kubwa sana, inawaumiza kwa kiwango kikubwa. Na ni ukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili lisipofanyika kazi hapa, kuna siku tutaleta hoja binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatetea maslahi ya watumishi wa Tanzania ambao kwa kweli wanafanya kazi nzuri na wanaiongezea tija serikali yetu. Jambo la pili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye bajeti ya kwenye hoja ya PIC.